Mkuu wa Mkoa wa Ruvuma Kanali Laban Thomas ameagiza watendaji wa serikali kuwajumuisha viongozi wa jumuiya za watumia maji katika vikao vya kamati za maendeleo ili kuhakikisha usimamizi endelevu wa rasilimali za maji. Kanali Laban ameyasema hayo wakati wa hafla ya uzinduzi wa kamati za watumia maji bonde la Ziwa Nyasa iliyofanyika katika manispaa ya Songea, ambapo amesema ili kuhakikisha rasilimali hiyo inakuwa endelevu, watendaji wa ngazi zote za serikali wanatakiwa kuwajumuisha viongozi wa jumuiya za watumia maji katika vikao vya kamati za maendeleo.
Na waagiza watendaji wote kuanzia ngazi ya mkoa, wilaya, kata hadi kwenye vijiji kushirikiana na jumuiya kwa kuwashirikisha viongozi wa jumuiya katika vikao vya kamati ya maendeleo ya kata, kamati ya maendeleo ya kata na vikao vya serikali za vijiji ili kuwezesha ajenda ya uhifadhi wa vyanzo vya maji kuwa endelevu. Tukumbuke kuwa jumuiya haina dola, hivyo wanategemea ushiriki wenu katika shughuli zao za kila siku. Inapohusu watu kuchukuliwa hatua za kisheria au uharibifu wa vyanzo vya maji, nyinyi ndio wenye mamlaka ya kuchukua hatua hizo.
Mhandisi Als Engelbert ni mkurugenzi wa bonde la Ziwa Nyasa, amesema utunzaji wa bonde hilo itasaidia uhakika wa maji katika nchi 8 zilizopitiwa na bonde hilo.
Mipaka yetu haishii ndani ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo tunachokifanya hapa kinachangia kuimarika kwa rasilimali za maji kwenye nchi zingine. Bonde la Ziwa Nyasa linaunganika na nchi 8 kwenye bara letu la Afrika. Kwa hiyo ni bonde la kimataifa. Na sisi tumekaa hapa, tunachokifanya kama tukifanya kitu ambacho ni chanya kitaleta matokeo mazuri kwa wenzetu wa nchi zingine, lakini kama kikiwa hasi basi tutaathiri wengine. Ukizingatia bonde letu la Ziwa Nyasa linachangia asilimia 59 kwenye maji yote ya bonde, kwenye maji yote ya Ziwa Nyasa kwa maana. Kwa hiyo huku ndiko juu ambako maji yanatokea. Kwa hiyo aliye juu akiharibu, aliye chini atakuwa na hali mbaya. Kwa tunachotaka kukisema, tunachokifanya hapa si kidogo, tunafanya kitu ambacho ni kikubwa. Tukumbuke pia tumeingia mikataba ya kimataifa. Nchi yetu imeingia mikataba ya kimataifa ya kuhakikisha hakuna mtu anachafua maji, lakini tunasema usawa wa kutumia maji.
Hapa baadhi ya wawakilishi wa jumuiya za watumia maji wanaeleza jinsi jumuiya hizo zilivyowasaidia.
Kwa kweli tulikuwa hatufahamu kama sisi, kama mimi mwanamke nilikuwa najua maisha yangu yote kutegemea mabondeni kulima vinyungu. Kwa hiyo pale kwa kweli kulikuwa kuna uharibifu mwingi, fyeka miti na kilimo chenye tulichokuwa tukitumia, tulikuwa tunatumia kupuliza dawa. Kwa hiyo dawa kwa kweli, baada ya kupata elimu kutoka bonde la Ziwa Nyasa, tumegundua kwamba dawa ni zinafanya uharibifu mkubwa, kwa sababu tunapopuliza kwenye nyasi, nyasi zinaungua na ardhi pia inakuwa laini, afu inatengeneza mmomonyoko.
Huko nyuma ilikuwa na changamoto ya kubwa sana, sababu elimu haikutolewa na wananchi walikuwa wanaona maji kama ya bure, lakini baada ya elimu hii kutolewa, wananchi wameelewa na mchango unatolewa moja moja kila mmoja.
Kutokana na elimu tuliyoipata, tutakwenda kufanya mikutano ya hadhara ya vijiji, lakini pia na kwenda kuhakikisha kutoa elimu kwamba ni namna gani tunatakiwa tuvitunze vyanzo vyetu vya maji ili maji yaweze kurudi katika utaratibu wake wa siku za nyuma, kwa sababu kwa sasa tunasema kwamba hali ya maji imekuwa ni changamoto kutokana na utumiaji ovyo au holela wa vile vyanzo, hususan ni shughuli za kilimo tunazoweza kuzifanya kando kando ya ile mifereji ya maji au kwenye vyanzo vya maji vyenyewe husika.
Mimi ni Rosemary Joseph na hii ni Toka Zamani TV. Tafadhali subscribe na pia tufate Facebook, Instagram na Twitter kwa jina la Toka Zamani TV.